Ninaitwa Mchungaji Lewis John Hiza kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Jumuiya ya Kikristo Tanzania au CCT, lakini ni mchungaji ambaye ninatoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Na leo ni siku maalum sana muhimu, siku ya vijana kidiocese. Kitu ambacho nataka kuzungumza leo ni nguvu ya kijana katika kanisa, na ningependa kusoma mstari kutoka Biblia, Mithali sura ya 20 na mstari ule wa 29. Biblia inasema, fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Kwa nini Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao? Kwa sababu kipindi cha ujana ni kipindi ambacho kijana anaweza kufanya mambo mengi sana, kwa sababu ana nguvu. Ni umri ambao unaweza ukasogea ukaenda hapa na pale ukakimbia, lakini nguvu ambazo nataka kuzungumzia sio za misuli. Ndiyo, kijana anaweza kuwa na nguvu za misuli akakimbia hapa na pale akafanya mambo mengi, lakini hasa nguvu zinazotajwa ambazo nataka nizitaje hapa ni uwezo wa kijana kujifunza mambo kwa haraka, uwezo wa kijana kubuni vitu kwa haraka, uwezo wa kijana kuchangamkia fursa zilizopo, na nguvu iko pale, kwa sababu mzee ni tofauti kidogo, kumbukumbu zake ni tofauti kidogo. Kijana anaweza akawepo mahali pamoja, lakini pale mahali alipo anaweza kuwa yuko Morogoro, yuko Mwanza, yuko hapo alipo, akawaza vitu vingi sana. Sasa kijana ambaye unanisikiliza na kuniangalia leo, nguvu ulizo nazo hapa, kuna vipawa, kuna nafasi mbalimbali ambazo unazipata, unazitumiaje? Kipindi tulicho nacho, wengine wanalalamika vijana wa siku hizi sijui wako hivi wako vile, lakini mimi siamini wewe unayeniangalia unaweza ukawa tofauti, ukabadilisha historia hiyo wanayosema, ukabadilisha namna ambavyo watu wanawaza kwamba kijana hafai, kijana hawezi. Unaweza. Na uzuri ambao unaweza kuutumia ni zile nguvu ulizo nazo. Kwa namna gani? Utulivu, kubuni, watu gani unakaa nao. Maana kikubwa kinachoponza vijana ni baraza. Biblia inaita baraza. Kuna watu wanakaa barazani pa wenye mizaha, vijana wengi kwenye vijiwe kwa Kiswahili kingine, au ninyi ambao hampendi sana Kiswahili mnaita company. Kwa hiyo ile company ndio inaweza ikasababisha, au baraza, kijiwe, inaweza ikasababisha nguvu zako zitumike vizuri au namna gani. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza, angalia watu gani ambao unakuwa nao. Kuna usemi unasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa hiyo wale unaokaa nao watakuambukiza au kimaendeleo au katika kupoteza dira au katika kuchanganyikiwa. Kwa hiyo leo nataka nikueleze kwamba wewe ni kijana wa tofauti, na kama kijana Mkristo, kanisa linakuhitaji sana. Tuna mifano ya vijana ambao kwenye Biblia wamefanya mambo vizuri. Mmoja wapo Yesu Kristo mwenyewe. Kipindi alichotumika ni kipindi ambacho ni umri wa ujana, hata akawashangaza watu katika kusoma neno la Mungu, akawashangaza watu katika kujibu maswali, lakini pia alikuwa karibu sana na wazazi wake. Pale panafaa kuigwa mfano halisi kabisa. Je, muda gani unaochukua wewe katika siku unayopewa ambayo ina saa 24 katika kusoma neno, mambo unayofikiri, mambo unayozungumza na wengine kwenye mabaraza au vijiwe, ni nani uko nao pale? Yesu alikuwa karibu na wazazi, lakini alikuwa karibu hekaluni. Hata kipindi fulani walimtafuta na wenyewe walimfundisha juu ya kwenda hekaluni, wakaenda naye. Alifurahishwa, akabaki pale na wazee, wakamtafuta kwamba amepotea. Waliporudi akamwambia, hamkujua kwamba ilinipasa kuwa nyumbani mwa Baba? Maana yake anawakumbusha, nyinyi wenyewe si mmenileta huku. Kwa hiyo hilo nataka uone umuhimu wa wewe kuwa kanisani. Kanisani kuna shughuli nyingi, kuna uimbaji, kanisani kuna shughuli nyingi, kuna kufundisha Sunday school, kanisani kuna mambo mengi, hata kujifunza neno. Lakini kingine, Biblia inatueleza asiyependa kufanya kazi hata nakula asile. Na hiyo Paulo aliwaeleza watu katika Biblia. Sasa kikubwa, vijana wa siku hizi wanapenda kukaa tu bila kufanya kazi. Kuna nafasi, fursa nyingi za kufanya, kujiunga katika vikundi na kushughulika kibiashara au ujasiriamali na mambo mengi mbalimbali. Lakini pia fursa ambazo mnazipata vijana za shule, masomo.
Ni mahali pa kutulia na kusoma. Biblia inasema mshike sana elimu, mkamate, usimwache aende zake. Na katika kuelimika, katika kujibidisha vipaji mlivyo navyo au kipaji ulichonacho, unaweza ukapata kipato chako na kile kipato ukasaidia familia, lakini pia vipaji vingine unaweza ukaimarisha mwili wa Kristo. Kwa mfano kwenye uimbaji, kufundisha watoto shule ya Jumapili, Haya, mambo gani mengine? Kwenda huku na kule, nyumba kwa nyumba, kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Yesu alifanya haya mambo kipindi cha ujana na aliacha alama kubwa kabisa. Wewe pia unayeniangalia na kunisikiliza, unaweza ukaacha alama kwa namna yake. Tena katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 ile 12 anasema mtu awaye yote, Paulo anamwambia kijana wake Timotheo, asiudharau ujana wako. Usikubali kudharaulika kwa sababu wewe umekaa. Watu watakapotafuta kijana Mkristo wanataka kushirikiana naye au kumpa chochote cha kufanya, waseme tumemuona yuko mahali. Na Paulo alikuwa anasema tuwe mfano, au vijana wawe mfano katika nini? Katika usemi, katika upendo, katika imani, katika usafi. Yale unayoyazungumza, maisha yako wakiangalia, je, yanavutia wengine kuja kanisani? Na vijana wakiwa wanampenda Mungu watawavuta vijana wengi sana kanisani. Hiyo ni nguvu mnayo. Sisi wazee wenu inafika saa 12:30 jioni sasa. Lakini mtaji mkubwa ambao unaweza kufanya hata ufikie kwenye uzee wako, uzeeke vizuri, ni Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hujaikaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kwa hiyo kuwekeza katika neno la Mungu, kumjua Mungu, kumtumikia Kristo Yesu kwenye ujana ni akiba baadaye uzeeni. Utakuwa unatoa hekima kwa watu, kuwasaidia watu wasihangaike kuna kule. Tuna usemi unasema ukimwona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo kitakachokusaidia kukwepa mishale kwenye ujana wako ya adui shetani ni kukaa katika neno la Mungu, lakini pia baraza lako kuwa kanisa na vijana wenzio na kujitolea kwa yale mambo ambayo unaweza ukayafanya, kuwa nuru. Kijana mwenye nuru atawavuta wengi kwa Yesu Kristo. Na ni matumaini yangu kwamba katika siku hii ya vijana utakuwa ukitafakari juu ya njia zako, ushuhuda wako. Ni vizuri ukiondoka katika umri wa ujana ukafikia uzee, hata Bwana akikutwaa hakika umeacha alama. Watu waseme tulikuwa na mtu aliyetusaidia katika ujana wake. Mungu akubariki sana na wabariki wote katika siku hii. Muendelee kutafakari na namna gani ya kumtumikia Mungu. Kanisa linawahitaji ili muweze kuwa nuru ya kweli, lakini pia usisahau taifa Tanzania linakuhitaji. Tuombe. Bwana Yesu, asante sana kwa ajili ya vijana ambao wameniangalia na kunisikiliza. Wape neema, wape nuru, Roho Mtakatifu asaidie waone umuhimu wa kuwa na ushuhuda mzuri. Maana Timotheo alikuwa na ushuhuda mzuri, Yesu Kristo alikuwa na ushuhuda mzuri, Daudi alikuwa na ushuhuda mzuri, hata Yusufu alishinda dhambi kwa sababu alikuogopa wewe Mungu, alikuwa na hofu yako. Wasaidie kuwa na hofu ya kukujua wewe, neno lako na kulitekeleza. Amina.